Sababu agano zote lazima zieleweke katika muktadha wa kuhani pia. Swala la kwanza ambalo tunaenda kujiuliza katika mada hii, ukuhani wa Kristo ulianza wakati gani? Tulitamka kuhusu mada hiyo, tunapomalizia itakuwa vyema ikiwa utapeana ushahidi wa kutosha,
Give enough evidence
ndiposa unapoenda kuelezea mtu hauendi kupeana ujumbe ambao sio mkamilifu, ambao hauna evidence yake, ushahidi wake.
so that when you explain to someone, you don't give an evidence.
Kuna options mbili
There are two options.
za kuweka Kristo na ukuhani wake katika maelezo.
Two options of Jesus and his priesthood in
Huwa watu hueleza katika njia mbili.
people understand it in two different ways.
Unapotumia ule mfumo wa Augustine. Augustine alikuwa ni Mrumi
When you want to understand
katika kanisa la Katoliki.
he was a Roman Catholic.
Lens za Augustine kuhusu agano ni kwamba agano limegawanyika katika mfumo wa wakati,
The view on covenant that
dispensation,
the dispensation.
kwamba kuanzia wakati huu kwenda huku. Hapa Augustine aliyefunza wa Protestant wote akawafunza akawaambia kwamba hapa ndiposa tunao kitu ambayo inaitwa neema
Protestants on the issue of grace,
ambayo iko kwenye agano
which is in the New Testament.
jipya.
Grace is in the New Testament.
Na akawafunza huku kwamba huku kabla ya wakati huo kulikuwa na agano la kale
He's teaching us that before that, in the Old Testament there was Old Covenant, which had law.
ambalo kulikuwa na sheria. Lakini kwa kifupi, Waadventista walipokuja wakaangalia mfumo huu
When they had this setup,
hawakuweza kuridhika nao, kwa sababu
they were not satisfied
huwa wanasema kwamba agano la kale limeondolewa.
that the Old Testament has been removed.
Sasa kwa sababu Waadventista tunapenda sheria,
The Adventists love the law.
wasema hapana, hakuna jinsi ambavyo sheria inaweza fanya kitu gani?
They don't They say that
Ondolewa.
Inaweza katolewa.
is removed.
Sasa kusuluhisha hilo,
In order to solve that,
Waadventista tukaanza kufunza tofauti katika muktadha huu
the Adventists started teaching differently.
kwamba ndiyo
Yes,
agano imegawa katika mfumo wa wakati,
covenant divided into different dispensations.
kuna agano la kale na kuna agano hiyo hiyo.
There's old and new.
Kuifanya iwe katika muktadha wa kutetea sheria, wakasema kwamba hii agano la kale ilikuwa ni kivuli cha kutuelekeza
The law was a foreshadow to take us to
kwa Kristo atakayekuja.
grace, to Christ.
Kwa hivyo ilikuwa ni kielelezo cha Kristo atakayekuja.
It was a foreshadow.
Kwa hivyo Kristo alipokuja alikuja kutimiza
And when Christ came, he came to fulfill
agano la kale na vivuli vyake.
and the foreshadow.
Alafu tunaenda mbele, tunaeleza, tunasema walioishi kwa wakati huu
Those who lived under the law,
waliishi katika neema.
they lived under grace.
Ukifuatilia maelekezo unagundua ni neema ya kukopa.
You follow the
Sijui kama unaelewa lugha hiyo.
Mm.
Neema ya kukopa katika muktadha huu, unajua bado deni haijalipwa.
it's a grace that can be borrowed. The debt has not been
Si unakumbuka ile mada ya kwamba Mungu anaona kwamba anataka apewe kafara? Unaona?
that
Mm.
Bado kuna
sacrifice. That there was still some debt to be paid.
So ni neema ndiyo, lakini ukifuatilia maelezo na picha ni neema ya nini?
It's grace.
Ya mkopo.
Ya kukopa. Yaani kumaanisha ni neema unahesabiwa umesamehewa, lakini hakika
Grace that has it shows
kama hii haitatendeka, Enoch Musa toka mbinguni.
there's something that is supposed Enoch and Moses to leave
Ama hujafunza hiyo kitu?
Tumefundishwa.
Si ndio?
Ndio.
Enoch ateremke, Musa afanye kitu gani? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa debt, deni kwa vitabu.
Ateremke.
Ameandikiwa deni, lazima deni
Moses and Enoch should come from debt had not Has not been paid.
Lipo.
Ilipwe. Sasa basi Kristo ikambidisha aje, akafa. Baada ya hapo basi akaweza kuwa nini?
Christ to come down.
Kuhani.
Christ paid and became the high priest.
Kuhani. Na hata katika mfumo wa Augustine pia wanafunza kwamba Kristo hakuwa kuhani hapo.
Kabla.
Even under Augustine, that Christ is the high priest.
Sasa kupitia, kumbuka kwamba Kristo pia alisema kwenye kitabu cha Mathayo kwamba damu hii, akiwaelekezea maelezo ya ile meza ya Bwana, hii ni kielekezo cha damu yangu itakayomwagwa kwa ajili ya ondoleo ya.
Divai. Dhambi.
Sasa ukinukuu hiyo unagundua kwamba wengine wanatafsiri kwamba ni kupitia kwa msalaba damu iliyomwagika dhambi inafanya kitu gani?
Ondoleo.
Some people the shedding of blood that sins, it is removed from where?
Inaondolewa wapi? Inaondolewa wapi? Inaondolewa kwenye mahali deni imeandikwa, si ndio?
The debt is there.
Deni iliandikwa, kuna mahali Mungu ameandika deni inaitwa books.
Has been written in the books. The debt has been written in the books.
Ameandika deni. Sasa baada ya Kristo kufa, akaenda kwa Baba kwanza Jumapili asubuhi akamuuliza,
Jesus died. And he went to the Father in the early in the morning on Sunday
Baba, ile kafara imetosha?
that that sacrifice is enough.
Sijui kama mnanipata.
That is enough.
Na watembeza katika muktadha ule ambao tunaelewa Injili. Si hiyo ndio tunaelewa?
Is that the way we
Akamwenda Jumapili asubuhi akamuuliza, Baba, imetosha?
Hapana.
He went and told the Father that is enough.
Of course Kristo Jumapili asubuhi alienda kulingana na unabii, si ndio?
He went to the Father Sunday morning.
Sasa ndugu yangu alienda mbele ya Baba akamuuliza, Baba, hasira yako imeridhishwa? Yaani umetosheka sasa,
He went and asked the Father, is your anger now satisfied? Are you satisfied with the sacrifice?
unaweza wasamehe.
You cannot forgive them.
Baba akamwambia, mwanangu, umetosha.
And the father told the son that
Kristo akarejea akamaliza kazi duniani. Basi baadaye akaenda kufanya kitu gani?
on her, in her, yeah?
Kufuru.
Kuondoa deni.
That the debt was cleared.
Zaidi la hilo, Waibrania 2:12-11,
Hebrews 2 verse 11.
ukuhani huu wa Kristo tukausoma kwamba unajua kuhani alikuwa anahitajika aelewe.
The high priest was to understand.
Kwa hivyo ndiposa aelewe, lazima basi apitie kiatu cha kwangu akivae, si ndio?
The high priest was to be knowledgeable.
Lazima experience kiatu ninachokivaa,
The
hasa achukuane. Sasa ndiposa kuhani akakuja katika mwili,
Amen.
akachukua mwili,
high priest the body,
akaishi, akajaribiwa na akafanya mkamilifu kwa kifo.
experience the body experience everything, the pain.
Ndiposa baada ya hapo tuko na kuhani anayeelewa.
We have a high priest that is understanding, yeah?
Nani mpaka hapo amenielewa jinsi ambavyo tunatembea?
Yeah.
Nisome nukuu.
Yeah.
Uriah Smith, kitabu ambacho kinaandikwa Looking unto Jesus, page 28. Mwaka ni 1898.
Hicho kitabu kitafsiri utakitaja kwa Kiswahili.
Uriah Smith, kitabu kinachoitwa Kumtazama Kristo, ukurasa ni 28. Taking up himself our nature, he brought himself into position where he can call us brethren. Kwamba alipochukua wanadamu alijileta katika nafasi ambayo anaweza tuita ndugu zake.
Ndugu zake.
Katika muktadha gani? He can therefore be touched with a feeling of our infirmity, for he was tempted in all points like as we are, yet without sin. Kwamba kwa hivyo aliweza kuguswa na hisia zetu na unyonge wetu wote, kwa sababu alijaribiwa katika kila.
Nyosha.
Kumbe huu kutuita ndugu ni kwa sababu anaele.
And I
Oh. Kumbe Uriah Smith hata baada ya 1888 yeye anashikilia kwamba Kristo alipokuja duniani na kujaribiwa, bas sasa hakuna uwezo wa kutuita ndugu katika mateso.
he stepped as we are he had for infirmities.
Yaani
The energy to
Elewa.
kumaanisha Katika mfumo huu wa Agano Jipya na Agano la Kale, katika muktadha huu kwa wakati huyu kuhani ambaye anaitwa Kristo
Christ the high priest in what way
anaanza kuelewa
he understands
udhaifu wetu baada ya wakati gani?
yeye kujaribu.
Yeye kujaribiwa. Tunaelewana?
Mm.
Kwa hivyo kumaanisha miaka 1000 ikaisha.
1,000 years was done.
Napofanya hivi mnaelewa nafanya kitu gani?
Mm.
Miaka 1000 inaisha, 2000 inaisha, 3000 inaisha, 4000 Mungu ako mbinguni kwenye kiti cha ufalme, hajawahi elewa na kuhisi jinsi ya mwanadamu anavyoishi.
All God has been he had not understood how human beings felt.
Sasa ndiposa afanyike, yani aelezwe, aelewe.
In order for him to understand
Basi akamtuma mwanaye akamwambia, nenda kule chini, jaribu kuelewa hawa watu maisha yao inakaa namna gani.
brought his son for him to understand how human beings are in this earth and how they feel.
Sasa ikiwa kulingana na kifungu cha Hibrania 12 mstari wa 11, twende pale.
Ibrahim,
12 au 2?
Samahani, 2
2.
2:11 nasemaje?
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Aha.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Haoni haya kuita nini? Haya, Waibrania 4 ndugu 4:15. Nasemaje? Waibrania 4:15.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu,
Sasa tunapatiwa tumaini kwamba nataka muelewe kwamba tuko na kuhani, sio kwamba aelewi. Haya, endelea
bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
kidogo. Katika utafsiri, kawaida tumetafsiri kwamba kifungu kinamaanisha kwa yeye kujaribiwa sasa anaelewa.
It has been translated by him being tempted, he understood the way we felt.
Wangapi ambao tumetafsiri hivyo? Rudia kifungu
14.
15 hiyo.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Tumetafsiri kifungu kumaanishaje hapo awali? Kwamba sasa kabla ya hapo, yani ilimbidi akuje ndiposa afanye nini?
It forced
Nani ambaye anadanganya? Si tulikuwa tunatafsiri hivyo?
come and understand how human beings.
Mm.
Waebrania hiyo 2:18.
The same verse 18.
18. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Kwa hivyo alijaribiwa, alafu ndio maana yake sasa anaweza kuwasaidia wanaojaribiwa.
Aweza kutusaidia.
Swali, kabla hajajaribiwa alikuwa na uwezo wa kuwasaidia wanaojaribiwa?
Looks like that.
Soma kifungu. Unajua Kiingereza inaweka njia nzuri sana. Hiyo kuwasaidia ni neno sakaa, si ndio?
Mm.
Kwamba alijaribiwa, basi rudia ndugu yangu.
Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Uwezo huo kulingana na kawaida mapokeo, alipokea uwezo baada ya gani? Si kulingana na fungu, kulingana na kawaida ya mazoea ya fungu hilo.
When did he get that
Ni wakati ambapo alifanya kitu gani? Aliteswa, akafanya kitu gani? Sasa yani kwa kifupi nataka mnielewe lugha vizuri. Tumeitafsiri katika njia hii, inaonekana kana kwamba inapendeza, sawa? Nataka niweke.
Pleasing?
Sasa nataka muangalie hapa. Yaani ndugu yangu Cyprian, yani this is the point. Yani amepitia machungu. Sasa mtu unakuambia ndugu yangu, tuko naye rafiki ambaye amepitia haya yote, anaelewa. Sina comfort.
Mm.
Ama sina fariji.
Ndio. Ndio.
Inafariji ikiwa haufikirii kwa sababu ya hii.
It is comfortable.
Sasa koma kidogo. Mungu muuaji ameumba watu kwa miaka wameishi 4000.
Ndio?
Mhm.
Alafu kuna waliozaliwa wakati wa ajali ya kuishi kwenye Agano la Kale. Kuna mtu aliyefanya dhambi ya kuasi ya kulala na mke wa mtu, Daudi. Kuna mtu ambaye alijaribiwa kutoamini ahadi za Mungu, Abraham. Sasa ikiwa katika muktadha huo kwamba sasa kwa sababu hakika amepitia mateso, anaelewa, tunafarijika kwamba anatuelewa mbinguni. My question, aliyesaidia Abrahamu kuelewa anaeleweka ni nani? Unielewa swali?
Mm.
Ndio maana nasema ukitazama vizuri utadhania ni gospel until uipeku.
Ndio.
Naomba kusoma nukuu kitabu kinachoitwa Review and Herald, January 29, 1861, mwaka 18
Yeah. Six.
nataka najua kuna vitu vingi nawapatia za muhimu. Mwaka gani? Kabla ya
1888.
anayeandika ni nabii wetu Dada White.
Mm.
Blessed be God, we have not an high priest which cannot be tempted, touched with the fellow feelings of our infirmity. Abarikiwe Mungu kwamba sio kwamba tuna kuhani ambaye hawezi guswa na hisia zetu kama wanadamu, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Lakini katika njia zote alijaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Sikiza tafsiri 1860. Christ suffered not only that he might satisfy divine justice, but also that he might be qualified to sympathize with his people in their suffering. Kwamba Kristo sio tu alikufa alipe, aridhishe haki ya uungu, lakini pia ili aweze kukaa qualified ni nini? Ili aweze kufaa kufanya kitu gani? Ili aweze kufaa kuwahurumia watu wake wanaojaribiwa. Ukitafsiri hii kabla 1868, samahani, ukitafsiri hii kabla ya 1888 utaitafsiri namna gani?
Mhm.
Ukitafsiri hii kabla ya miwani ya 1888 utatafsiri nabii anasema kabla ya wakati huo was he qualified?
No.
Kabla ya wakati huo alikuwa ame qualify. Nikumbushe hilo neno. Alikuwa amefuzu kuwahurumia kabla ya wakati huo?
Hapana.
No. Sijui kama unaelewa.
Mm.
Ikiwa utaelewa hii ya 1861 kabla ya kusoma 1888, basi nabii huyu Mungu wake hakuwa na uwezo wa kuelewa udhaifu wa wanadamu wake kabla hajakuja duniani. Unanielewa? Ndio maana unafaa ukuwe makini unapo approach maandishi ya Dada White, lazima uanze kutafuta njia ya kuyaelewa ndipo ukuwe sure umeyaelewa jinsi ilivyo. Sasa nukuu hiyo ikumbuke, tutairejea nukuu zingine tuweke sawa. Maswali tumeshauliza kwamba je, Kristo hakuwa anaelewa udhaifu wa wanadamu kabla hajaja duniani? Swali la kwanza tumeshaliuliza. La pili, kulingana na mafungu kwamba Kristo hakuwa amekamilika kuchukua uwezo wa kusaidia mwanadamu kabla hajachukua mwili wa mwanadamu. Swali la tatu, basi watu wanaoandikwa kwenye kitabu cha Ibrania 1, watu wa imani walisamehewa dhambi zao namna gani? La swali la mwisho, ikiwa ukuhani wa Kristo ndio ambao unaanza baada ya msalaba, ningelipenda niulize swali, Enoch, Musa, Elijah walichukuliwa mbinguni katika ukamilifu gani?
Kama hawakuwa na kuhani wa kuwafanya wawe wakamilifu?
And the other priests were completely if they didn't have a priest.
Kitabu cha kwanza, Yohana wa kwanza 2:11 inasema aje? Yohana wa kwanza 2:1, samahani, 2:1 inasemaje?
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hivyo msamaha wa dhambi unapatikana tu kupitia mwombezi mmoja. Nani?
Yesu Kristo.
Remission of sins through Jesus.
Haya. Nadhani mshaelewa muktadha wa kuombewa hapo, sio kwamba nataka kumpembeleza baba, si ndio? Tushaangalia hiyo. Lakini swali ni hili, ikiwa yeye ndiye mwombezi wa dhambi zetu na amekuwa mwombezi mkamilifu wakati amekuja duniani, swali, hao waliokuwa kabla ya hapo walipata msamaha wa dhambi njia gani?
One that crying for us, come came into there before got the remission.
Kulingana na mada ile ya asubuhi,
And
naomba tuweze kuelewa jambo moja, kwamba nikisoma nukuu ya Advent Review Sabbath Herald inasema, if Christ alone be the head of the church and the one alone through whose intercession and merits forgiveness of sin can be obtained, and if this forgiveness is to be obtained from God alone, through Christ alone, without the intervention of priest, bishop, or pope, must not everyone go to Christ himself for himself for justification? Kwamba ikiwa Kristo ndiyo kichwa cha kanisa, na ikiwa tunapokea ondoleo la dhambi kupitia kwa msamaha, na ikiwa tunaondolewa ondoleo la msamaha kutoka kwenye Mungu pekee kupitia kwa Kristo, je, sio lazima kila mmoja aende peke yake bila kutumia kuhani?
Chukua, chukua. Chukua hiyo simu. Leta makaa hiyo.
Bishop ni nini kwa Kiswahili?
Askofu.
Maaskofu na akina papa, aende mwenyewe kwa Mungu kupata msamaha kupitia Kristo bila hali ya kuhitaji watu hao wametajwa. Sasa ikiwa ni hivyo, inamaanisha ikiwa watu walioishi kwenye wakati huu kabla Kristo hajafa msalabani walipokea msamaha kupitia njia moja pekee.
Verse means that those who lived before Christ, Christ the crucifixion, they got remission of sins through only one person,
Nani? Kristo.
Jesus Christ.
Swali, Zaburi 130
Psalm 130,
mstari wa 4.
verse Psalm 130 verse 4.
Fungua maandiko. Nasemaje?
Psalms.
Psalms 130 verse 4.
130 130 mstari wa 4. Lakini kwao kuna msamaha, kwako kuna msamaha, kwako kuna msamaha,
Lakini kwa nani? Kwa Mungu, si ndio?
ili wewe uogopwe.
Asante. Kwa hivyo kwa Mungu kuna nini? Swali, ikiwa Daudi alikuwa anajua kwa Mungu kuna msamaha, ili hali msamaha huo unakuja kukuja miaka 2000 baadaye, huo msamaha ulikuwa unapatikana wakati huo?
David knew that there was forgiveness of sin. That forgiveness, the remission of sin came through He knew before.
Danieli 9:9
Daniel 9:9. Daniel
inasemaje?
9:9 nasema, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi.
So ingawa tumemwasi Mungu, rehema na nini? Msamaha ni wa nani?
despite the done to forgiveness of sin is of the Lord, from the Lord.
Swali, kwani unamaanisha ikiwa rehema na msamaha ulikuwa kwa Mungu, ni vipi basi tunasema kwamba walioenda kumwomba msamaha kabla ya kuhani huyu kuja hawakupokea msamaha, wanangojea msamaha baadaye?
Does it mean that those who died before Jesus came, they're waiting
Wengine wanajibu swali hilo katika njia hii, nataka muelewe vizuri. Wanalijibu hivi kwamba walipokea msamaha, sikiza vizuri, walipokea msamaha lakini kwa kupitia kwa kafara za wanyama, kwa imani wakingojea nani?
for Jesus to come so that their sins will and they got remission of sins through the lamb sacrificial lambs, while waiting for
Swali, wameenda kuomba msamaha Mungu amewaambia nimewasamehe, lakini hali halisia kwa vitabu hajawasamehe. Kama hivyo tunavyoelewa, walikuwa wamesamehewa? Hapana. Msamaha huo ni msamaha ambao tunaita figurative forgiveness,
They are saying that they have forgiven.
yaani msamaha ambao ni kivuli cha ajayo.
And in the books forgiven, but in the book they are not Does it mean they're forgiven completely?
Sio kwamba wamepokea msamaha hapo, lakini msamaha wataupokea baada.
No. That they are to be forgiven when Jesus comes, eh?
So anawaambia kwamba umefanya dhambi, njoo nikusamehe.
They see, but you are not forgiven completely.
Anakwambia nimekusamea, lakini halisia unakuja kusamehewa nini
But you will be forgiven later.
Baada
baadaye.
Yeah. When Jesus comes.
Ndiposa mwandishi mmoja akasema, ule baba wa imani, wakati alipokuwa anahubiri ujumbe wa 1888, kitabu kinachoitwa GBG, sijui inamaanisha nini, lakini anasema hivi: was the so-called Jewish dispensation forgiveness of sin, was it only forgiveness? Anauliza kwamba ule wakati tunaoita wakati wa Wayahudi, je, msamaha uliokuwepo pale ulikuwepo tu msamaha wa kivuli? Anasema if the pardon were figurative, ikiwa msamaha ulikuwa wa kivuli, then the righteousness must also be figurative. Na pia utakatifu alioupokea ni nini?
kivuli
Were they watakatifu wa Mungu? No, walikuwa watakatifu wa Mungu kwenye kivuli.
They were
Oh, nimeambiwa kwamba GBG inamaanisha kwamba Gospel in the Book of Galatians, yani Injili kwenye kitabu cha Wagalatia mwaka wa 1888, kwamba ikiwa msamaha ambao Enoch alipata ni msamaha wa
Wagalatia.
that Enoch got is a forgiveness that was to come later when Jesus comes.
kesho, hello, basi pia utakatifu aliokuwa anaupata ulikuwa ni utakatifu wa nini?
Even the righteousness that he got is a righteousness that will be fulfilled when Jesus comes.
Na ndio maana tunasema kwamba Enoch, Elijah, ikiwa na Musa pia, ikiwa hamtakuwa watakatifu, basi fanya kitu gani?
No. Enoch, Elijah, Moses, if they were not righteous,
Shukeni.
Teremuka. Unaelewana?
they should come back from heaven.
Katika muktadha huo, msamaha ni kitu ambacho ni Mungu ako na shida na kuandikia kwenye kitabu, na utakatifu ni vazi ambalo unavalishwa.
So that they were to come down, so that when Jesus comes, when they
Alafu anasema but Abel and Noah and Abraham and others were really righteous men, kwamba Abeli, Noah, Abraham na wengine walikuwa watu watakatifu halisi, sio watakatifu wa kivuli wa kesho. They had the perfect righteousness of faith. Walikuwa na ukamilifu wa haki ya nini? Kwa hivyo usidhanie kwamba haki ya imani ilianza 1888. Enoch, Elijah, wote kile walichokipokea it's righteousness by what? Alafu anamalizia anasema therefore they must have actual forgiveness. Kwa hivyo kama walikuwa na utakatifu wa risia, basi walipokea msamaha. Walipomwambia Baba nisamehe, ukweli wa mambo msamaha ulifanya nini? Sasa baadaye tutauliza swali, tunapoomba msamaha nani anabadilishwa ama nani anabadilika kwenye context hiyo?
He was forgiven already during this time, complete forgiveness, even before Jesus comes.
Kwa mfano, nifafanue sababu ni point ya muhimu. Baba, naomba nimeiba, nisamehe. Unapoomba una nia kubadilisha mawazo ya nani ama hisia za nani katika muktadha ambao tunauomba,
Stolen something, forgive me. You have prayed God's mind. You have to change the God's mind about you.
eh? Tunapopiga magoti tunaomba Baba, nimevunja Sabato, nisamehe.
You pray, forgive me, I've broken the Sabbath.
Kwenye ombi hilo nani ambao kawaida tunakusudia na tunataka kubadilishwa hisia na mawazo?
In that prayer,
Baba
whom do you expect to change
Nataka mnielewe.
God?
Ndugu huyu, nimevunja kamera hii, ninamwendea namwambia naomba Cyprian nisamehe, na kusudia nini?
He breaks that camera. He's asking Cyprian to forgive him.
Atoe yale mawazo mabaya labda aliyokuwa na ile hisia aliyokuwa na.
He's trying to remove that
nayo
Swali, tunapomwambia Baba nisamehe, alikuwa na kinyongo?
he wanted to change. Forgive him. Yeah.
Alikuwa na hisia mbaya kukuhusu?
Mm-mm.
Sasa unapotazama msamaha katika Biblia, sio kwamba Baba anabadilishwa,
Does it mean that when Jesus asking us forgiveness from our Father, our Father already has reconciled with him or God?
kwa sababu yeye tayari amejawa rehema na habadiliki wakati ambao unamfanyia dhambi. Anayebadilishwa katika context hiyo ni nani?
Mimi.
Wewe. Tutaingia kwenye context ya mambo ya kusoma msamaha katika Biblia.
When God it's us that The thing become the name.
Baba anaposema nakusamehe, sio kwamba amegaili mawazo na hisia, bali anasema jinsi ambavyo umesema nakusamehe, kusamehewa katika Biblia ni kutengenezwa kuwa sawa, being made right.
Not that Father changes, no, that is the same. To be forgiven is to be made right in the Bible.
Kwa hivyo Enoko aliposema nisamehe, hakika walitengenezwa kuwa nini?
When Enoch said forgiveness, they were made right.
Sawa.
Yeah.
Hiyo tutaingia katika mada ya msamaha katika Biblia.
Yeah.
Lakini la muhimu kabla mtu hajaweza kusahau point, kama wanasema kwamba kafara zile zilikuwa ni kivuli cha msamaha utakaokuja.
The sacrifice of shadow of the forgiveness that is to come.
Kwa sababu unaposema kwa kitabu cha Waibrania 10:11 tunaambiwa kwamba makuhani walisimama kila siku wakitoa sadaka ambazo kafara zake hazikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi.
Verse 10, 10, 11, Hebrews 11. Hebrews 10, 11.
Kwa hivyo zile kafara ambazo walikuwa wanazitoa hazikuwa na uwezo wa kuondoa nini?
The sacrifices that were made earlier had no power to forgive sin.
Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba haijalishi walichinja wana kondoo wangapi,
It doesn't matter how many lambs were killed, but they had no power to remit the sins.
ndama zile hazikuwaondolea msamaha, si ndio?
They never forgive any sin.
Na kama walipokea msamaha, lazima basi walipokea msamaha kupitia njia nyingine. Kwa hivyo watu ukimbia wanasema kwamba walipokea msamaha kwa imani ya Kristo ambaye ndama hizo zilikuwa zinafanya nini?
Zinawakilisha. They were forgiven through the lambs that the sacrificial as a foreshadow of Jesus Christ.
Zinawakilisha.
Yeah. A symbol.
Kitabu cha Zaburi 54 mstari wa 4.
Psalms 54, verse 4.
54:4 nasema, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia.
Sasa ikiwa Kristo aliweza kupata uwezo wa kusaidia baada ya kuchukua wanadamu, na hapo tunaambiwa kwamba Mungu ndiye ambaye anasaidia. Sasa alimsaidia Daudi namna gani na hakuwa anaweza?
It's God that is helping us, and God as the powerful help us.
Kifungu kimeisha ndugu.
Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu.
Asante. Kwa kifupi, jinsi ambavyo tumeelezea hali ya msamaha na hali ya kuhani, tumeiweka katika hali ya kumpaka Mungu matope ambayo hayamo jinsi ambavyo tunavyosema.
How we explain priest and forgiveness, we painted things the way they are not. Eh?
Kudemonstrate kwamba walioomba msamaha kwenye Agano la Kale katika context ya hii, walioishi wakati huu wa kawaida tunaoita Agano la Kale walipokea msamaha halisia.
We are just we are demonstrating that ask forgiveness on during that context that
Ni kitabu cha Isaya 6 mstari wa 1 na 5.
they also got remission of their sins, those who ask for forgiveness in the Old Covenant. Isaiah 6.
Inasema kwamba mwaka ule mfalme Uzia alikufa, niliona kwenye kiti cha Mungu, Mungu amekaa, ameinuliwa juu na train.
Isaiah 6:1. 6:1.
Sasa ni nini hiyo? His train filled the temple.
Yeah.
Na pindo la nini? Na vazi lake likafanya kitu gani? Likalijaza hekalu. Mstari wa 5. 5.
Verse 5.
Soma.
5. Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana ni midomo yangu michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafu wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Isaya alipoona uso wa Mungu kwenye njozi hiyo, aliogopa kwamba atakufa kwa sababu ameona nani?
When Isaiah saw Jesus through that vision, he was scared he was going to die because he saw God.
Mungu, si ndio? Ndiposa basi uoga ule usimwangamize Isaya.
That fear
Tunaambiwa kwamba malaika akakimbia kwenye nini?
never, that fear was to finish Isaiah, but the
Hekalu, madhabahu.
Kwenye madhabahu mahali kuna nini?
angel ran to the presence of God.
Kaa la nini? Kaa la moto.
The angel ran to the presence of in the altar.
Akalichukua akaenda kwa Isaya akamwekea, alafu akamwambia umeondolewa nini?
The angel told him that your sin has been forgiven.
Umeondolewa dhambi zako. Swali, nikichukua kaa la moto lenyewe linalowaka moto uwekee mtu kwenye ndimi zake, Unamchoma ama unamsaidia?
When you take the fire and you put them on their lips, You are burning or you are helping?
Unamchoma, si ndio? Kwa hivyo kaa ambalo malaika alichukua akamwekea kwenye
And take the coal and put on the lips. Are you burning or you
ndimi ni lips. Kwenye ndimi zake ilikuwa kaa la moto. Haiwezi kuwa kaa la moto, si ndivyo? Kwenye madhabahu ya kuchoma, nini ambao ilikuwa inachoma wakati ule kwenye hekalu?
Kuteketeza.
Ni kafara, si ndivyo? Kwa hivyo katika muktadha huo ni lugha ya kutuelezea kwamba Isaya alichukuliwa, lile kilichokuwa kinaashiriwa na lile kaa la moto ni nani?
The lambs were being sacrificed at the altar. Isaiah was taken. What represented the coal of fire was Christ.
Kristo. Kupitia hilo kaa la moto akaguswa, akaoshwa, akawa nini?
Burnt, he was cleansed and forgiven.
Kwa hivyo huduma ya Kristo ya msamaha ilikuwa kwa Isaya. Kama umenielewa? Lakini Isaya aliondolewa dhambi sio katika kivuli, lakini kwa kuguswa
Isaiah was cleansed by the touching.
akafanywa kuwa safi.
He was cleansed. Yeah.
Hii yote inaturejea katika mafunzo ya kafara na vivuli.
It was not now a foreshadow. He was just cleansed by Jesus.
Ukweli ni kwamba ndiyo kwamba kafara zilikuwa ni kivuli, si ndio?
This teaching we're learning about sacrifices and foreshadows. The sacrifices were foreshadow of things to come, yeah?
Niangalie hapa. Hapa ninapowapatia point ya muhimu.
Yeah.
Umesimama hivi,
When you're
mtu akuoni, anaona kivuli, si ndio?
standing there and somebody is looking at your shadow,
Swali, unapoona kivuli ni kiwiliwili ama ni kivuli?
if you're still looking at the shadow, Kivuli.
Unapoona kivuli
When you're looking at the shadow, the owner is there or not there?
mwenyewe yupo hayupo? Unaweza kuwa na kivuli bila mwili halisia.
Can you have a shadow without a person?
Sasa ikiwa kivuli kinadhihirisha msamaha upo kupitia kafara, mwenye kafara na kafara ipo,
The shadow representing forgiveness. The owner of the sacrifice was there.
ama ni kivuli cha kitakachokuwa baadaye? Umeona kivuli ambacho hakina mwili?
The shadow of a representative of something to come
Sijui kama umenielewa.
Yes, na naomba nisaidie kama kuna ushahidi wowote wa kimaandiko kwamba ule mkaa unafananishwa na Yesu ambaye alimtakasa Isaya.
later. Wants to know that coal.
Oh. Nadhani kwa maelezo nimejieleza kwamba kafara kawaida, ukitumia kitabu cha Wakolosai inasema kwamba vivuli vile ambao ni kafara zile zilikuwa zinaashiria mwili mwenyewe ambaye ni nani?
I told us that the coal represented Jesus. So he wanted a likeness to show, a scripture to show that resembles
Kristo.
Kwa hivyo hakuna kitu kwenye vivuli vile ambao sio Kristo mwenyewe katika kila kitu.
Yani hapo nimekuelewa, ila sasa ulipoenda na maswali mengi, ila nimeona niulize hilo ili lisiniache, kwa sababu umemnukuu Isaya na nini na nini, mdomo mchafu, alafu malaika yule akachukua moto akamgusa, akasema kwamba ni ishara ya Yesu.
Maswali andika chini.
Sasa nilihitaji ushahidi wa maandiko, ila tu hapo naona imeandikwa tu kwamba malaika alichukua kaa la moto akamgusa mdomoni. Lakini sasa
Once there Isaiah's time that the angel took that coal and touched his mouth, but he wants an evidence from the Bible, the scripture from the Bible, that shows that that coal represented Jesus.
ungetupa na ushahidi ili ni na sisi wasikilizaji tukawe ni walimu huko kwa.
Okay. So kwa sasa wacha niendelee na chain ya thoughts zangu ni kwamba zile kafara zilikuwa ni kivuli, lakini hauwezi kuwa na kivuli bila mwili, ama nakosea hapo?
All the sacrifices were
Sawa.
Unapoona kivuli cha mti huu, ukiangalia kivuli lazima uangalie utafute mti mahali ambapo. Kwa hivyo ikiwa vivuli vilikuwa vinaashiria Kristo na kafara yake, ondoleo la dhambi kupitia kwa kivuli chake na kifo chake, lazima vivuli hivyo vikuwe na mwili halisi, si ndio?
shadows are
Lakini mwalimu.
Kidogo ndugu. Kitabu kinachoitwa General Conference Bulletin.
unaandika alafu unaandika alafu utapatiwa nini?
Andika kitabu hiki, General Conference Bulletin
Ataenda
1895.
kwanza uliandika
1895 ambacho ameandikwa anaitwa A.T. Jones. Sermon 25. Sermon ambaye alihubiri nambari 25. Page ya kitabu ni 478. Paragraph 3 na 4. Sawa sawa? Naomba sikiza vizuri.
Anasema hivi. Sikiza tafadhali. Hey, Cyprian na mama, achana na hayo. Was not Christ a gift of God there before the world was? Je, Kristo hakuwa ni zawadi ya Mungu kabla dunia ijawepo? Jibu mwenyewe. Ndio au la?
Can you say that?
Unanielewa? Then when he called on men from Adam unto all, as long as the sacrifice were offered in that way, when he taught them to offer those sacrifices, what was that but teaching them that that was a token of the appreciation of the great sacrifice that God had already made for them? Kwamba je, basi ikiwa Kristo ni zawadi ya Mungu tangu ulimwengu kuwa, before the world was, kabla ulimwengu kuwepo, basi wakati ambapo Mungu huwaita watu kutoka kwa Abraham kwa wote, sorry, kutoka kwa Adam kwa wote, je, mahali popote kafara zilitolewa katika njia hiyo, si unaona ya kwamba ilikuwa ni wao kudhihirisha wana appreciate, si kukubali tu, wanashukuru kwa kafara kuu ambayo Baba ametoa tayari, ameshaitoa tayari, ama anatakuja kuitoa baadaye.
Kuwepo. Kubali.
Translating the
Kwa hivyo vile vivuli vilikuwa ni kuwaonyesha kafara ambayo Mungu ametoa.
Tayari.
Kwa hivyo wanapoparticipate wanaonyesha imani kwa atakayekuja tu kwa mwili ama alichopo tayari.
When they participated sacrifice,
Nimalizie nukuu, sikiza vizuri.
they were showing that they had faith on the shadows.
Well, we need not go any far.
They had faith on something to come.
Yaani sawa, hatufai kwenda. That is enough to illustrate it, kwamba hiyo inatosha kuelekeza hiyo. Alafu anasema hivi, is it not plain, kwamba sio wazi, that everything that God gave to them in that day was intended to teach them concerning personal living savior, kwamba kila kitu ambacho Mungu aliwapatia Aaron siku hiyo na Gabriel, kwamba kilikuwa kinawaonyesha na kuwadhihirishia mkombozi wa, sio wa ulimwengu, a personal savior, mkombozi wa nini?
Was
Binafsi.
Wa mtu binafsi, si ndivyo? Kwa hivyo ilikuwa ni point ya kwamba tunaelewa hiyo kwamba vivuli vile vilikuwa vya kutuonyesha mkombozi wa binafsi, si ndio?
all the shadows pointed to personal savior.
Sasa sikiza mpaka hapo.
All the sacrifices.
A personal living savior, sikiza vizuri, personally present with them. Yaani mkombozi wa kipekee wa binafsi wa kila mtu ambaye yuko na wao wakati huo, wakati wa kesho. Anamaliza anasema hivi, and all they needed to do to receive him was to believe in him. Na kile walichokuwa wanahitaji kufanya ilikuwa kufanya kitu gani?
Mwamini.
Kwa hivyo unaposikia Mungu anaposema kwamba wamjengee hekalu aishi pamoja na wao, ilikuwa ni kielelezo ya kwamba tayari niko na nini
God said that you make a tabernacle that I may dwell with you.
na nyinyi.
Doesn't mean that he's not already with us.
Ukweli wa mambo ni hii. Kitabu cha Yohana 1:17
John 1:17.
inatuambia hivi kwamba sheria ilipeanwa na nani? Na Musa, si ndio? Lakini neema na kweli imekuja kupitia nani? Sasa ikiwa Kristo namuweka hapa, angalieni hapa. Sikiza ndugu yangu, nataka munisikize vizuri. Ikiwa Kristo na neema mnamuweka hapa, kumaanisha baada, kama ni hiyo tunaielewa hivyo, neema na kweli ilipatikana wakati gani? Wanaokuambia walioishi hapa waliishi kwa sheria wanakosea? Wanakosea? Hapana. So ukiwa unamweka Kristo wako hapa, Kristo wa baadaye,
You put Christ that Christ came
na yeye ndiye anayekuja na kweli na nini?
who lived.
Na uzima. Swali, walioishi hapa waliishi chini ya nini?
Where was Christ with them?
Sheria. So mtu wa Jumapili akikuambia wale waliishi kwa sheria, sisi tunaishi kwa neema, wanakosea?
Under the law.
Hapana.
This the people saying that they are living under the law, and those people in the old covenant,
Ndiposa basi tunafaa tuelewe Biblia vizuri, kwa sababu Waebrania 5:4 hadi 6 inasema nini?
the law. Live life. Hebrews 5,
Nataka niwaambie hivi, neema na kweli ambayo imekuja na Kristo imetoka kutoka kabla hata Musa. Tulipokuwa tunaongea na dada pale, akaniambia Mungu ametupatia injili ya milele iliyo na agano la nini? La milele.
Ya milele.
Alafu akaandika point ya muhimu kwamba kwenye injili hiyo ya milele iko na kitu kinachoitwa msamaha wa milele, everlasting forgiveness.
4 to 6. We have the everlasting forgiveness.
Unajua kwa nini? Kwa sababu forgiveness ni nani?
Kristo.
Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu alipokuwepo tayari tabia yake ni nini?
Forgiveness is God himself.
Msamaha.
One of the character of God is forgiveness.
So you cannot put forgiveness of God hapa.
One of the characters
Haya, Waibrania 5:4 hadi 6 nasemaje?
Nasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu,
of God.
Kristo hajafanywa kuhani mkuu kwa kujitukuza, sawa?
Read
So amekuwa kuhani, sikiza na wajibu maswali ambayo mnataka kwenda kuniuliza baadaye. Amekuwa kuhani kupitia njia gani? Soma.
lakini yeye alimwambia,
Lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu.
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Swali. Pointi ya kwanza, Kristo aliambiwa maneno hayo wakati gani? Time.
the time of that reading.
Time ambayo Kristo aliambiwa kwamba siku hii nimekuzaa kwa neno la Mungu. Aliambiwa hivyo, aliambiwa wakati huo. Wakati gani?
In Old Testament,
In eternity past, wakati ambapo alizaliwa, sawa?
he was when he was born.
Alipoambiwa kwamba siku hii nimekuzaa, alipewa evidence.
He was not given everything.
So kama hakupewa evidence, na Kristo ndani yake neno la Mungu ni ndiyo na amina.
In Jesus, we have yes and
Alipoambiwa siku hii nimekuzaa, alisema nini?
Amina.
Yes.
Alisema ndiyo na nini?
Today,
Amina.
Na ndiyo maana Kristo pia ndiye ambaye ni chanzo na kiini cha nini?
the head of no question created
Cha imani yetu.
Jesus Christ is the beginning.
Kristo anaishi kwa neema, si kwa neema, kwa imani, yani kwa okay, acha niseme kwa imani.
Christ
Acha ni risk niseme hivyo. Nitaelezea baadaye.
faith life.
Kristo aliishi na akapokea kuwa mwana wa Mungu kwa nini?
He lived by faith.
Imani.
Na ndio maana naye pia anatupatia haki kwa nini?
Jesus became this.
Imani.
Kwa sababu aliamini kwamba vile Mungu amesema mimi ni mwana wa nani?
Instead, when God said he's the
Wa Mungu.
Hakupatiwa evidence kwamba nimekuzaa hivi.
son of God, he just believed it. He never asked so many questions.
Haya, nikiendelea kufafanua. Alafu anasema aliambiwa kwamba siku ya leo nimefanya kitu gani? Akabelieve.
He was faith the
So aliambiwa by the word, si ni kweli? At the same time nimalizie kifungu cha kwangu. Ilikuwa verse 4, 5, 6. Waebrania 4, 5, 4, 6. Soma pale. Jinsi ambavyo anasema mahali pengine namna gani? Anasema namna gani pahali pengine?
5:4. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni.
Sorry, umesoma 5 4 mahali ulipokuwa tu ile.
5 4 ya.
Umesoma 4. Sasa uko 5, eh?
Wanaenda 5.
Haya,
Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Kwa hivyo jinsi Mungu anasema pahali pengine, ukisema hapo pahali pengine ni kwenye kitabu cha Zaburi kwamba wewe ni nini?
Kuhani milele.
Jesus has been told elsewhere that he's a high priest in the book in Psalms.
Sasa nataka tutambue sentensi hiyo.
Is forever.
Anasema wewe utakuwa kuhani wa milele. Tuchambue lugha.
Anasema kwamba utakuwa kuhani wa milele. Anasema wewe ndiwe. Ndiwe ni sahizi kesho.
Priest forever. Jesus was told
Leo, kesho na milele, si ndivyo? Kwa hivyo Kristo not only ni kuhani kwa kutuonyesha hapa duniani, lakini alikuwa kuhani kabla. Hiyo ni riski kidogo. Najua na riski mabombs zinakuja. Ni sawa, lakini tuendelee. Lakini point ya muhimu, kwa hivyo aliyekuwa ananukuu maneno hayo ni Daudi. Kwa hivyo aliyekuwa kuhani wa Daudi alikuwa nani?
Kristo.
Haya, najua mnachukia kizungu lakini nikitumie kidogo. Ukisoma lugha ya kizungu inasemaje?
Read it.
Inasemaje?
5.
Verse 6.
Hawaichukii ila ni kwa sababu hawaelewi.
Kidogo tu.
Samahani, hatuchukii kizungu, tunakipenda lakini
Oh, samahani. Lakini
Hawakielewi sawa sawa.
kinatuacha kwa sababu kinatuacha ila hatukichukii.
Aya, asante ndugu kwa kunikosoa. Nakubali makosa. Haya, soma lile, soma hiyo ya kizungu inasemaje?
Read. 5 or 6.
Bwana msomi.
As he saith also in another place,
Jinsi alivyosema mahali pengine.
Thou art a priest forever.
Sasa kile ninachotaka ni hiyo statement. Thou art. Andika hiyo, underline hiyo. Wewe ndiye kwa Kiswahili hivyo. Art, wewe, thou art, or thou shall be.
Thou art.
Thou art.
Thou art. Wakati gani?
Right now.
Right now. Kristo has ever been our priest. Whether that one is hard to swallow because of our religion or not.
Unataka kuhama tena?
Narudi kwa Kiswahili. Kristo amekuwa kuhani wetu milele na nini?
Milele.
Naomba ni make gospel ikuwe clear. Ujumbe wa kwanza wa malaika wa kwanza, kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6, anasema kuna ujumbe wa nini?
Revelation 14 verse 6, it says that there is an
Milele.
Can you have gospel without the savior of the gospel?
everlasting gospel.
Unaweza kuwa na injili bila ule mtu wa injili mwenyewe, hata si mtu wa injili, mkombozi mwenyewe.
Can you have a gospel without the savior of the gospel?
No. Kwa hivyo Kristo, so long as kuna kitu kinaitwa everlasting gospel, kiko na elementi nyingine inayoitwa everlasting covenant, na kuna kitu kingine kinachoitwa everlasting priest, na mwisho kabisa everlasting forgiveness.
So long as there is everlasting gospel, and there is everlasting covenant, and there's everlasting forgiveness, the everlasting Savior.
Amina.
Haya, yaandike. Rudia kwa Kiswahili.
Yaani mahali popote kuna injili ya nini?
Ya milele.
Kuna kitu kingine kinachoitwa agano la nini?
Milele.
Alafu mwisho kabisa iko na mtu ambaye anaitwa nani? Kuhani, ambaye kupitia kwake tunapata msamaha wa nini?
Wa milele. Wa milele.
Gumu hiyo, si ndio? Haya. Baba wa imani A.T. Jones. Siku hizi naona kama baba wa imani kwako atakuwa hawa wazee walikuwa na ujumbe muhimu. A.T. Jones, kitabu kinachoitwa General Conference Bulletin. By the way, naposema General Conference Bulletin, unaweza andika kwa kifupi G General Conference, C Bulletin. Ukisikia hivyo ni B. Nikiongeza daily mwisho unaweza andika D. Kwa hivyo ukienda kutafuta katika vitabu vya estate utaipata hivyo. Kama ni daily kuna D mwisho. So kwa kifupi bila kuandika maneno mengi. A.T. Jones General Conference Bulletin 1895. 18 wakati gani?
1895.
Ile ubiri aliyoisema kwamba je, haizungumzii Kristo aliyepo, ilikuwa sermon number 25. Unakumbuka? Page ni 477. 477. Paragraph ya 6 na 7. Haya. Musa, listen.
6 and 7.
Do you not see then that this whole system of service given to Israel was to teach them the presence of Christ then and there for the present salvation of the souls? Je, hauoni kwamba system hiyo yote ya Waisraeli ilikuwa inafunza Waisraeli na kuwaelekeza kumjua Kristo, kujua uwepo wa Kristo uliokuwepo hapo then and there. Sasa hiyo tafsiri
Kabla na wakati huo.
Papo na hapo, then hapo, yeah, papo na hapo. Ilikuwa inafaa iwafunze Kristo aliye papo hapo.
Hapo.
Alafu anasema hivi. Sasa sikiza, the reason why nilicall Musa. Listen. Kwa Kizungu, sababu najua unaelewa Kizungu. Not for salvation of their souls 1800 years, all 2000 years, all 4000 years away.
Right.
Yaani kwamba anasema sio mwokozi wa nafsi zao miaka 1800 au miaka 2000 au miaka 4000 baadaye. Kwa hivyo Kristo alikuwa kuhani hapo na
Hapo.
wakati huo na wakati huo. Swali basi,
A question comes.
kitabu kinachoitwa MS, hiyo ni nini?
A book MS.
Manuscript, ndio?
Manuscript.
Manuscript 48, andika 4, sorry, 43, 43, andika B, comma, sorry, dash, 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 1891, MS 43B, yani kumaanisha series B, alafu dash 1891 July 4th, 1891, 1891 July 4th, 1891, 1891, paragraph 5.
28.
Sikiza. The priesthood of Christ commenced as soon as man had sinned. Ukuhani wa Kristo ulianza, yani ulianza mapema tu mwanadamu alipoanguka. One point. So long as mwanadamu ako dhambini, kuna kuhani, hakuna kuhani?
Now,
Kuna kuhani. Na ndiposa kitabu cha Waebrania 4:2 inasema aje?
Hebrews 4:2.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Maana ni kweli, yani sisi tumehubiriwa habari njema vile vile. Sasa kama wao wanaorejelewa hapo ni wao walioishi katika Old Covenant, walihubiriwa nini? Sasa walihubiriwa habari njema na hakuna msamaha, hakuna kuhani.
Huh?
Oh, Mama Faith ananiuliza ama Kristo alikufa akaenda kaburini kuwahubiria.
Mbili.
Hiyo ni mambo ya spiritualism, kuzimu. Kitabu kingine mtumishi, Warumi 4:6, 16, samahani. Warumi 4:16 nasemaje?
Romans 4:16.
16 nasema, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote.
Kidogo. Kwa hivyo ahadi ya Abrahamu ilikuwa kupitia nini? Imani, kupitia nini? Neema. Sasa ikiwa hiyo ndio iliyoipewa, swali, Abrahamu akapokea haki ya imani ama hapana?
Haki kwa imani.
Sasa sisi tunamweka wapi baadaye? Unajua tunamsukuma kwa nini? Haki kwa matendo chini ya sheria. Nani ambaye ako na kitabu ya PP ya Kiswahili? Nani anayo? Naomba mfungue 371 paragraph 4.
Kurasa 377
Unasema ngapi? 300. Hii ya Kiingereza hii.
371, kurasa za Kiingereza,
Paragraph.
paragrafu ya 4,
Ziko kwanza Kiingereza huko.
Nasema, what does it say?
300 na ngapi?
Unapata?
371,
371 paragraph 4. 371.
371, paragrafu ya 4.
Paragraph ya nne.
Wanapotafuta baba wa imani mwaka wa 1899.
Nadhani mnanielewa kwa nini nawapatia hizi masaa ama hizi miaka. Tunajaribu kutrace message iliyokuja baada ya 1888.
Wow.
Baba wa imani ambaye ni A.G. Wagon anasema hivi: the fact that Christ as a mediator of the second covenant, new covenant, died for the remission of transgression that were under the first covenant shows that there was no forgiveness by virtue of the first covenant. Kwamba kwa fact hii kwamba Kristo ambaye ni mpatanishi wa agano la pili alikufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, inadhihirisha kwamba chini ya agano la kwanza hakukuwa na nini? Na msamaha wa dhambi. So never be taught, usiwahi danganywa kwamba yeyote aliwahi samehewa chini ya nini?
Chini ya agano la kale.
Agano la kale. Agano la kale ni kama school master ambayo ilikuwa ikudhihirishia hawezi, na mahali unapoenda ni kifo, ndiposa ikiwa utataka uingie katika agano la nani? Agano la Mungu. Umeipata? PP. Haya, soma.
971 aya 4. Kuna sehemu inasema Mungu aliwaita Sinai,
Ndiyo.
I'm not sure but because sijaandika, nimeandika tu nukuu.
ambapo
Nitasoma nitajua. Inaongelea kuhusu mambo ya kafara.
lakini kama agano la Ibrahimu lilikuwa na ahadi ya ukombozi, kwa nini agano jingine lilifanywa Sinai?
Sasa ndio hilo swali kwamba ikiwa agano la nani? Ndio hiyo.
La Ibrahimu
La Ibrahimu lilikuwa na nini?
na ahadi ya ukombozi,
Na ahadi. Kwa nini kukuwe na nini?
agano lingine lilifanywa Sinai?
Agano lingine? Soma.
Katika utumwa wao kwa kiasi kikubwa watu walikuwa wamepoteza ufahamu wa Mungu na wa kanuni za agano.
Njoo hapa mbele usome.
Na
Njoo usome. Nataka msikize hiyo alafu tuingie katika sehemu ya mwisho. Inasemaje?
wale wanaosoma Kiswahili 366 nasema, lakini kama agano la Ibrahimu lilikuwa na ahadi ya ukombozi, kwa nini agano jingine lilifanywa Sinai? Katika utumwa wao kwa kiasi kikubwa watu walikuwa wamepoteza ufahamu wa Mungu na wa kanuni za agano la Ibrahimu. Akiwakomboa kutoka Misri, Mungu alikusudia kufunua nguvu zake na rehema zake ili waweze kumpenda na kumtegemea. Aliwaleta katika bahari ya Shamu ambako walifuatwa na Wamisri. Kuwakimbia kukaonekana kitu kisichowezekana, ili waweze kujiona wasivyoweza kujisaidia wenyewe, hitaji ya msaada wao kutoka mbinguni, na kisha aliwaendea na kuwaokoa. Hivyo walijawa na shukrani na upendo kwa Mungu na ushirika katika nguvu zake katika kuwasaidia. Amewafunga kwake kama mkombozi wao kutoka katika utumwa wa muda.
Endelea mbele.
Lakini kulikuwa bado na ukweli mkubwa uliotakiwa kuwa akilini mwao. Wakiishi katikati ya ibada za sanamu na uchafu, hawakuwa na dhana halisi ya utakatifu wa Mungu, ya dhambi zilizojaza mioyo yao, kutokujiweza kwao ndani yao, kuwa watiifu wa sheria ya Mungu na hitaji lao la Mwokozi. Yote haya lazima yafundishwe.
Kwa hivyo lazima ufanye kitu gani?
Wafundishe.
Haya, endelea. Mwisho.
Mungu aliwaleta Sinai. Mungu aliwaleta Sinai, alionyesha utukufu wake, aliwapa sheria yake pamoja na ahadi za baraka mikubwa kwa sharti la utii. Ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, ndipo mtakuwa ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Kutoka 19:5 na 6. Watu Hawakutambua kwamba mioyo yao imejaa dhambi na kwamba bila Kristo isingewezekana kwao kushika sheria ya Mungu, na walikuwa tayari kuingia katika agano la Mungu wakijisikia kwamba wanaweza kuwa na haki yao. Walisema, hayo yote uliyosema aliyosema Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Walishuhudia tangazo la sheria kwa hofu kuu na walitetemeka kwa woga mbele ya mlima, na bado wiki chache tu kupita walivunja agano lao na Mungu na wakainama kuiabudu sanamu ya kuchonga. Hawakutumainia msaada wa fadhila za Mungu kupitia agano ambalo walilivunja. Na sasa walipoona dhambi na hitaji la msamaha, walifanywa wajione kwa kuwa na hitaji la Mwokozi aliyefunuliwa katika agano la Ibrahimu na kivuli chake katika utoaji wa sadaka za kafara. Sasa
Kwa hivyo kafara zilikuwa ni kivuli cha kudhihirisha nani?
Kristo.
The sacrificial ones were shadow
Aliyekuwa anapatikana wapi? Kwenye agano la nani?
Ibrahimu
revealed Jesus.
La Ibrahim. Naomba muandike hii Desire of Ages 2:10.
Okay.
Desire of Ages 2:10. DA 2:10. Nasema hivi. The world has been committed to Christ, and through him has come every blessing from God to the fallen race. He was the Redeemer before as after his incarnation. And as soon as there was sin, there was a savior. Kwamba Kristo kila kitu kimepeana kwake na ni kupitia njia yake mibaraka inatoka kwa Mungu kuja katika ulimwengu huu ambao kitu gani? Umeanguka. Sasa sikiza. Alikuwa mkombozi kabla, before as after his incarnation. Alikuwa mkombozi kabla ya nini? Sijui kama natafsiri vizuri. Kama ilivyo baada ya kufanyika mwili. Kwa hivyo kufanyika mwili ilimuongezea kuwa kuhani ama kuwa mkombozi? No, alikuwa kuhani kabla.
He was a high priest even before.
Hiyo inanichenga kidogo. Jinsi alivyokuwa kuhani baada ya kufanyika mwili, alikuwa hivyo hivyo nini?
Kabla.
Kabla. Kwa hivyo kulipokuwa na dhambi tu, kulikuwa na mkombozi.
He was a high priest before his deliverance.
Anamalizia nukuu. Sasa nikimalizia basi niwaelezee maswali ambayo mnaweza kuwa nayo kwenye akili. Sasa Biblia inatuambia kwamba ili kitabu najibu swali kutoka kwenye kitabu cha Waebrania 2:16 hadi 18, ambao kawaida tunasoma kwamba ilimbidi afanyike mwili ndiposa aweze kuwa na hali ya kuwa na huruma na sisi, si ndio? Si hivyo maandiko yanasema? Haya. Alafu 18 nasema kwamba kwa kuugua na kujaribiwa sasa anaweza kuwahurumia, si ndio? Kuchukuliana nasi, si ndivyo? Sasa swali ni hili, ikiwa mambo yalikuwa hivyo hivyo, ni katika muktadha gani Paulo anaandika mafungu hayo? So kile nitafanya hivi, nitawapatia mafungu mengine alafu tujiulize tuyaweke pamoja kwa njia ya kwanza.
Is Paul writing this?
Isaiah 63 mstari wa 9. Soma Kiswahili.
Isaiah 63, 9.
63.
63:9. Napenda nikimaliza hiyo section ndio wakati wangu usiniishie. Hiyo ni muhimu.
Sema, katika mateso yao yote yeye aliteswa,
Kidogo. Katika mateso yao yote naye pia Mungu wao. Swali, alikuwa anaelewa aelewi? Anaelewa aelewi? Haya, endelea.
na malaika wa uso wake akawaokoa.
Asante. Haya, fungua ingine unapokaa. Psalms 139. 139 1 to 7. Kwa hivyo Isaiah anatuambia katika mateso yao yote alifanya kitu gani?
Zaburi
139.
Na yeye alifanya kitu gani? Oh, nataka mniangalie. Kumbe Wakati wanadamu katika wakati huu tunaoita wa Agano la Kale walikuwa wanateseka, kama ni dhambi na mtesa katika hali yoyote, hata kama ni maisha, naye Mungu wao alikuwa anafanya kitu gani? Swali, kati ya hiyo injili nayokuambia saa hizi na hii injili ya baadaye ni gani nzuri?
Huh?
Ya kwanza. Mnaniona, mnanielewa?
Mwanzo
Aha.
Mwanzo tayari.
Yaani mtumishi anaongeza kwamba hata wakati Abeli anauawa, Kristo alisikia maumivu hayo.
Even when he was being killed, Jesus Christ was same thing.
Haya, Zaburi 139 verse 1 to 7.
Verse 1 to 7.
Inasemaje?
17. 17.
1 mpaka 7.
Okay.
139.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako.
Ndugu, unapomaliza naomba kuuliza swali. Huyo Mungu naye msoma hapo anakaa kana kwamba anakuja kukujua baadaye. Anafanya nini tayari?
The
Nakujua.
Anakujua.
God Jesus.
Haya, endelea. Maliza mpaka 7, 7, 7.
Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimuni kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza.
Asante. Kwa kifupi, mafungu hayo mawili yanadhihirisha mambo mawili, kwamba Mungu anatufahamu nje
Ndani.
na anahisi kila kitu nje.
Understands us from
Sasa ni katika muktadha gani Paulo anasema kwa kufanyika mwili sasa amepewa uwezo? Ni katika muktadha gani huu? Niwapatie nukuu.
Handouts Paul said
Mimi sasa hapa mkitaka kunipiga mawe, mpige hawa mawe. Kitabu cha elimu, Education 263 paragraph 1.
263 verses.
Umeandika?
Bado.
Inasema hivi:
Bado. 2
Few think of its relation, kuongelea kuhusu ujio wa Kristo mara ya pili,
Kurasa wanadai
263 paragraph 1.
263.
63 paragraph.
Ndio maana nasema 236, sababu nadhani ni kwa rahisi kunielewa. 263 paragraph 1. Nataka usikie. Few think of the second coming of Christ in relation to God. Few give thought to the suffering that sin has caused our Creator. Kwamba wachache wanafikiria ujio wa Kristo katika mtazamo wa Mungu, kwa sababu hawafikirii uchungu ambao dhambi imemgharimu nani?
Mungu.
Swali, uchungu huu alianza kuuhisi wakati walimgonga kwenye mijeledi pale?
That pain did this
Tuangalie nukuu nyingine.
the cross or is before?
Si niliwaambia mkitaka kunipiga mawe mpige hawa kwanza.
Mwalimu, hiyo kauli ungeiacha.
Yeah?
Hiyo kauli ya mawe iache.
Ah, okay. Haya, hiyo hiyo kitabu inamalizia kwa kusema hivi: all heaven nini?
Malimwengu yote.
Mbingu yote ni mbingu. All heaven ni mbingu.
Mbingu zote
Mbingu zote.
Mbingu zote.
Mbingu zote. All heaven suffered in Christ's agony. Si ni kweli hiyo? Si hiyo inaeleweka? Kwamba mbingu zote nimepata waliugua,
walihuzunika.
Mbingu yote waliugua na Kristo maumivu yake wapi?
Msalabani.
Msalabani. Sio tunaelewa? Aya, sikii nukuu inayofuata hiyo hiyo tu. But, lakini that suffering did not begin or end with his manifestation in humanity. Lakini uchungu huo haukuanza na haukuisha kwa wakati alidhihirisha katika nini?
Salama.
Katika wanadamu.
Umeelewa?
Aha, kwa hivyo Mungu amekuwa akiugua na kuumia kwa ajili ya dhambi zetu hata kabla hajafanya kitu gani?
Even before God himself has been
Aja saba.
Sasa swali, ikiwa amekuwa akiumia dhambi zetu, kwa nini basi tena anakuja kufanya kitu gani? Kufa msalabani, ndiposa sasa tena sisi
suffered
asikie tunavyosikia. Si unapata kuna kitendawili hapo? Unanielewa?
Why did
Hicho kitabu kinamalizia kwa jibu, inasema hivi. Sikiza. Naomba msimame. Sikiza, hilo ndio jibu. Kusimama inamaanisha stand up. Inasema hivi, sikiza. The cross is a revelation to our dull senses of pain, of that pain. Kwamba msalaba ni udhihirisho kwa nini?
Zimekufa.
Kwa hisia zetu ambazo zimekufa uchungu huo.
Yaani kwa lugha rahisi naweza kusema kwamba kitendo cha pale msalabani na maisha ya Yesu kuja kwetu ni sawa kwamba tulikuwa tunawekewa sinema ambayo ilisharekodiwa tayari tuweze kuangalia kile kilichotokea. Sawa? Yaani kirahisi unaweza kuona hapa kwamba ilikuwa inafunuliwa tuweze kuona namna katika macho yetu sisi ya nyama tuweze kuona namna ambavyo Mungu alijisikia wakati sisi tulipopotea dhambini.
Mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho.
Jinsi Mungu alivyokuwa.
Yaani kwa kifupi, uchungu wa Kristo msalabani unadhihirisha uchungu wa Kristo na malaika na Baba kabla hayajadhihirishiwa kwa
Pain of Christ is reflecting the pain of the Father and angels
Macho yetu.
macho yetu yaliyokuwa mazito.
before it was reflected upon our eyes, which were heavy.
Yaani mwanadamu hawezi amini Mungu anahisi jinsi anavyofanya kitu gani.
Human beings cannot perform that God is feeling.
Sasa Mungu hawezi kusaidia basi kama uamini hivyo. Kudhihirisha hilo, mwanaye akachukua nini? Context hiyo ndio sasa, kwa sababu sasa tumeamini,
God had to bring his son show us that thing that he was.
sasa Kristo imemuwezesha kutusaidia. Umeelewa mpaka pale? Haya, kaa chini. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaelewa uchungu wetu kabla ya msalaba ama hakuwa anaelewa?
Alikuwa anaelewa.
Sasa ndio achukue wanadamu kutudhihirishia, ndiposa tunasema kwamba amepokea ukuhani mkuu wa sasa, amewezeshwa.
Even as he watches the world, is also going through pain. That's when he went
Kuwezeshwa sio kwamba hakuwa anaelewa, amewezeshwa katika muktadha wa kwamba
Tumekubali.
sisi binadamu tuko tayari kukubali hilo. Bila sisi kukubali, huduma yake ingekuwa bure, kwa sababu angekuambia na kuelewa njoo nikusaidie, haungekwenda kwa sababu unajua afanye nini.
is ministry.
Lakini kwa sababu tumeona kwa jicho, tuko tayari kufanya kitu gani?
It looks like
Kwenda. Napomalizia nukuu ya mwisho basi,
who sent
nimalizie nukuu ya mwisho inayosema hivi. Nasoma nikimaliza. Huyu ambaye anazungumza ni A.G. Waggoner. EJ, mwaka 1895. Anasema hivi.
Mwaka.
1995.
1895. Anasema hivi, it is quite common assumed that the word was made flesh in the person of Jesus. Kwamba ni kawaida kudhania
Dhaniwa.
na kudhaniwa kwamba neno lilifanyika mwili kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Is it true or false? It is commonly assumed that the word was made flesh in the person of Jesus Christ of Nazareth 1800 years ago. Kwamba inakadiriwa kama kawaida kwamba neno
Yeah.
inaaminika kwa kawaida kwamba neno lilifanyika mwili kwa nafsi ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo Yesu miaka ngapi?
1800.
1800 iliyopita, si ndivyo?
Swali ni kweli uongo? Hapo kuna kitendawili, si ndivyo? Acha fafanue mwenyewe. In order that he might learn man's condition and needs and thus be able to sympathize with and help them. Kwamba inakusudiwa hivyo kwa sababu ndiposa Kristo awezeshwe kuhisi na kuwahurumia nani?
Wanadamu.
Wanadamu.
Wanadamu. Alafu anasema hivi, that this is a mistaken idea can be seen by a moment of reflection. Kwamba hii kuwa ionekane ni kosa hahitaji kuchukua muda mrefu kufanya kitu gani? Kuona ikiwa utafanya kitu gani, utakaa ufanye nini? Utafakari. Sasa anamaanishaje? All this, hiyo ambayo tunaiona katika 1800 baadaye, hawa yote, all these were as true 800 years before Christ as 800 years after. Yale yote tunayoyaona yalikuwepo hivyo hivyo kabla hata ya hiyo miaka nini?
1800 kabla.
1800.
1800 kabla na baada.
Baada yake.
Kumaanisha Kristo kuja hapa duniani haijaongeza kumjulisha Mungu chochote ambacho hakuwa anajua na kuhisi chochote ambacho hakuwa anafanya nini. Hakijamuongezea Kristo kwa kivyake chochote ambacho hakuwa nao kutuokoa. Anamaliza hivi, God knew men as well and sympathized with them as much 4,000 years ago as he does today. Kwamba Mungu anajua wanadamu leo na kuwahurumia jinsi ambavyo aliwahurumia miaka 4,000 iliyopita, ndivyo ambavyo anaelewa na kuwahurumia saa hii. Lakini nataka kumalizia nasema hivi, God was in Christ not that he might know men, kwamba Mungu alikuwa kwa Kristo, sio kwamba akuwe kwa Kristo kujua wanadamu, but in order that man might know that he does know them. Ndiposa wanadamu wajue kwamba Mungu anafanya kitu gani? Anawafahamu. Amina. Anamaliza anasema, in Jesus we learn how kind and sympathizing God has always been. Yaani kwa Kristo tunajifunza na kujua jinsi ambao Mungu amekuwa nini?
Wakati wote.
Wa huruma
Wakati
kila wakati wote, and have given us an example of what he will do in any man who will fully yield to him. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba unapoona Kristo anachukua mwili, neno linadhihirika kwa mwili wa Kristo, hiyo sio mara ya kwanza. Kwa sababu neno ambaye ni Kristo anadhihirika katika kila mwanadamu anayeugua. Meaning kuna msalaba wa Kristo katika kila maisha ya mtu anayeishi duniani. Na Kristo anaugua katika kila maisha ya Mkristo yoyote na mwanadamu yoyote anayefanya dhambi duniani. Mauguzo yake, uchungu wake haujakoma kwenye msalaba na haujaisha kwenye nini?
What we face every day, Jesus knows.
Kwenye msalaba.
It never ends in the cross.
Mungu awabariki.
Amina.
And that is the blessing.
Naomba tupige magoti tuombe.
Na